Wote tumombe Mungu kwa hili janga ikibidi lipite.
Yes, this is Mchaga OG kutoka Wasafi Digital, Wasafi News.
Tujiadhari na tujikinge ili
Bwana, kama tulivyokupa taarifa tangu jana kwamba leo tunaenda mjini, na kama ulivyoona leo tuko na wageni wetu, tunaelekea moja kwa moja kwenye headquarter za Wasafi Media 88.9.
habari kote duniani zimesambaa, ugonjwa unaua na na wengi wetu masikini hatujiwezi.
Hatujui nini kitaenda kutokea pale, lakini endelea kuwa karibu na sisi, endelea kuwa na sisi kwa ajili ya kujua nini kinaenda kutokea.
Mwenyezi Mungu kawe tiba, watoto wetu mashuleni, mama zetu sokoni, nye vyombo vya usafiri makazini,
Lakini kuna jambo kubwa na zito sana ambalo linaenda ku happen leo pale kwenye headquarter za Wasafi Media 88.9. Bwana, ni balaa zito.
osha mikono, epuka mikusanyiko sio ya lazima, na
Yes, bwana, hapa tuna red carpet, tuna vitu kibao, lakini pia tuna sanitizer. Kikubwa ni kwamba tunaendelea pia kutoa elimu dhidi ya kujikinga na ugonjwa wa mlipuko wa corona. Au sio bwana? Tuko kwenye headquarters za Wasafi Media 88.9. Ugendo umeshafika hapa, watu wako tayari kwa ajili ya kuwapokea. Kuna mambo makubwa kama unavyoona pale, kuna red carpet, aliye tayari yupo kwenye red carpet, vitu vikubwa vinaenda ku happen leo.
ikibidi lipite, tujiadhari
Tuko mjini.
Maombi yenu yamesikika na siku hii hapa ya leo inaenda kuzinduliwa rasmi kipindi cha GoodMorning, habari za asubuhi, ambacho kitakuwa kinakujia wewe kupitia Wasafi FM 88.9. Kwa hivyo keep it locked right there.
tiba, watoto wetu mashuleni,
Tunaye naibu waziri wa afya ambaye ndio tuko naye hapa. Naomba tuungane naye hivi na timu yetu hii ya asubuhi kuweza kwenda kumchukua hapa kwenye gari ili tuje naye kwako hapa.
Okay, sawa.
epuka mikusanyiko sio ya lazima, na uonapo dalili.
Kwanza niwapongeze sana kwa kuzindua hichi kipindi cha GoodMorning au habari za asubuhi. Ni jambo jema, lakini kilichonifariji zaidi ni kwamba mwitikio wa Wasafi katika mapambano dhidi ya ugonjwa huu wa CORONA. Na kuna Dr. Zambwela yuko hapa na stethoscope yake. Kwangu mimi naona ni jambo faraja kuona kwamba na nyinyi kama vyombo vya habari mmeitikia vizuri.
GoodMorning. HabariZaAsubuhi.